Hali gani mpenzi mtazamaji wa TRC Reli TV, karibu tena katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la Reli Tanzania TRC. Nafahamu ya kwamba unayo taarifa mtazamaji ya kwamba tarehe 12 ya mwezi wa 4 mwaka huu 2022 Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliliweka jiwe la msingi la ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha tatu cha Makutupora mpaka Tabora, jumla ya kilomita 368. Na kwa maana hiyo basi mtazamaji, tunaweza kusema ya kwamba kipyenga kimekwisha pulizwa, na hivi sasa tulipo mtazamaji ni kwamba tuko uwanjani tunaupiga na unapigwa mwingi kweli kweli. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agostino Bulegea. Mtazamaji, kinachoendelea hivi sasa ni kampeni ya uelewa kwa jamii kuhusiana na mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha tatu ambacho nimekufahamisha hapo awali. Na hivi tunavyozungumza mtazamaji, tayari tuko katika mji mdogo wa Manyoni wilayani Manyoni mkoani Singida, ambapo kimsingi kwa maana ya wilaya Manyoni ndiko ambapo mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa kipande cha tatu unakoanzia kwa maana ya kata ya Makutupora. Hapa tulipo ni katika mji mdogo wa Manyoni ambapo wataalamu kutoka shirika la Reli Tanzania TRC wakishirikiana na mkandarasi kampuni ya Yapi Markez wanafanya mikutano mbalimbali na wananchi kuhakikisha kwamba wanaelewa masuala tofauti tofauti yanayohusiana na mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR. Nyuma yangu unachokiona hapa ni sehemu ya mikutano hiyo. Nataka kukuonesha kwa kifupi tu kile ambacho kinaendelea kwenye mkutano hapa, lakini baada ya hapo tutasikiliza wataalamu kutoka shirika la Reli Tanzania TRC wakizungumza zoezi hili ambapo limefikia mpaka sasa na huko ambako linaelekea.
Kama mtaalamu alivyosema ni kwamba huu mradi unatekelezwa au tuseme malighafi zote zinazotumika katika ujenzi zinapitishwa katika barabara mpya. Kuna barabara ambayo itajengwa kando kando na sehemu za tuta ambayo itakuwa ni mahususi katika kusafisha mali, kwa sababu kuna magari yale ni mazito hayawezi kupita kwenye rami yetu, inaweza kuharibu. Kwa hiyo barabara itakuwa na masharti. Atakayepita kule kuna masharti kwa sehemu za vivuko vitakuwa vimeonyeshwa, azingatia hizo alama za barabarani ambazo zitakuwa zinaonyeshwa ili kuhakikisha kipindi chote cha ujenzi jamii inabaki salama isiweze kudhurika.
Okay. Kwa sasa hivi tumefanya kampeni katika halmashauri mbili. Tumefanya halmashauri ya Itigi ambayo tulimaliza jana, na leo tumeanza katika halmashauri ya Manyoni na tunategemea kufanya kesho pamoja na Jumamosi. Ndio.
Na mpaka sasa hivi zoezi linaendaje, mnalionaje?
Kwa kweli wananchi wamepokea mradi kwa furaha, wameahidi ushirikiano na baadhi ya maeneo, kwa mfano kama Itigi kuna vijiji kama Kitaraka, Itigi mjini pamoja na Kazikazi wamesharuhusu mkandarasi aanze kazi, na sasa hivi tunavyozungumza mkandarasi yuko kazini kwa ajili ya kufanya baadhi ya kazi ambazo walikuwa wanakusudia kuzifanya, ambapo kwa sasa hivi wameanza na uchukuaji wa sampuli za udongo kwa ajili ya kwenda kupima maabara kujua katika eneo ambalo reli inapita kuna miamba gani.
Sawa sawa. Kwa kifupi sana, ni mambo gani ambayo mnasisitiza labda mnapokaa na wananchi?
Cha kwanza tunatoa taarifa kuhusiana na mradi ili waweze kuuelewa mradi, kwa sababu mradi umeanza siku nyingi lakini haujawahi kufanyika katika maeneo yao. Kwa sababu sasa unaenda kuanza, kwa hiyo tunatoa taarifa kuhusiana na mradi, lakini pia tunatoa taarifa kuhusiana na manufaa au fursa mbalimbali ambazo zinaambatana na mradi, ikiwemo ajira na mambo mengine ambayo wanaweza wakashiriki ambao wataweza kusaidia mzunguko wa fedha kwenye vijiji vyao, kwenye maeneo yao. Lakini pia tumekuwa tukitambulisha mfumo wa shirika wa kupokea na kutatua malalamiko au changamoto mbalimbali ambazo zitatokana na mradi kipindi cha ujenzi, na wananchi wanaweza wakatumia hiyo mifumo kuwasiliana na shirika la reli, na shirika la reli likaweza kutatua yale matatizo, basi kila mmoja akaweza kuishi katika mazingira ambayo ni salama. Na jambo lingine tumekuwa tukiongea masuala mtambuka kuhusiana na masuala ya ongezeko la wananchi au wakazi katika maeneo ya vijiji na maeneo mbalimbali ambayo mradi utakuwa unapita ili waweze kuyatambua. Lakini pia tumekuwa tukizungumzia hali ambavyo itakavyokuwa kipindi cha ujenzi, masuala ya usalama, namna ambavyo jamii inaweza ikashiriki katika kuhakikisha kwamba mradi unafanyika katika hali ya usalama. Lakini pia tumekuwa tukizungumzia taratibu za utoaji wa ardhi pamoja na taratibu za malipo ya fidia, ambapo kwa mujibu wa utaratibu ambao shirika tunao, maeneo yote ambayo yatatwaliwa kwa ajili ya kupisha mradi, basi wanufaika au wananchi wa yale maeneo watafanyiwa uthamini na kulipwa fidia kwa ajili ya kuiachia yale maeneo kwenye mradi ambao unaendelea hivi sasa.
Manyoni umesema hapo ndio mnamalizia malizia, baada ya hapa ni wapi?
Tukitoka Manyoni tutakwenda mkoa wa Tabora, tutaanza na ofisi ya mkuu wa mkoa Atatushusha chini kwenye ofisi za wakuu wa wilaya kwa maana ya wilaya ya Sikonge pamoja na Uyui. Then baada ya hapo tutapata ruhusa ya kwenda kuonana na wananchi pamoja na wadau wengine katika ngazi ya halmashauri.
Mtazamaji, moja kati ya faida za mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR kwa vipande vyote ambavyo vimekwisha tangulia ni pamoja na shughuli mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanywa na mkandarasi wa ujenzi wa reli hii, kwa maana ya kufanya miradi, kuibua miradi ambayo itakuwa ina faida kwa jamii husika. Kwa mfano, kumejengwa shule, kumejengwa zahanati na vitu vingine vya namna hiyo. Sasa hapa tuko na mwakilishi wa kampuni ya mkandarasi Yapi Merkezi ambaye pia anashiriki katika mikutano hii ambayo imekuwa ikiendelea. Na hapa mtazamaji, mwakilishi wa mkandarasi anatoa mwongozo wa namna ambavyo shughuli hizi zitakuwa zinakwenda kufanyika kwa manufaa ya jamii hizi ambazo zinapitiwa na mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR kipande cha tatu cha Makutupora mpaka Tabora.
Kuhusiana na utaratibu wa jinsi ya kurudisha kwa jamii ni kwamba mkandarasi ana jukumu au niseme ana wajibu wa kuweza kurudisha kwa jamii husika ambayo anaihudumia. Lakini vile vile mkandarasi hajawekewa limitation kwamba anatakiwa afanye hapa au afanye hapa. Hapana. Mkandarasi huwa mara nyingi anaangalia jamii ambayo inahitaji nini. Kwa hiyo anaangalia uhitaji wa jamii fulani. Labda leo tuko Manyoni, anaona kwamba Manyoni wanahitaji huduma fulani ya jamii ambayo labda ni madarasa au ni hospitali au shule au visima, basi ataangalia kama hitaji hilo ndo linakidhi kwa jamii ile husika. Hivyo basi mkandarasi ataweza kuihudumia jamii hiyo kutokana na hitaji la muda ule kwa jamii hiyo.
Na kwa upande wa jamii yenyewe, nini wanatakiwa kufanya ili kufikisha hayo maombi?
Vizuri, kwa mfano kama hivi ambavyo tunatumia ofisi za kijiji, labda ofisi za halmashauri au ofisi za kijiji, ni vizuri waweze kuwakilisha tatizo lao kwenye ofisi hizo. Wakifika hapo then mwenyekiti wao au mtendaji ana uwezo wa kusaidia kuweza kuandika barua ya maombi kwa mkandarasi. And then mkandarasi akishapata yale maombi atayachuja au atayaangalia kama ana uwezo nayo, ama yani ataangalia kama kuna uhitaji wa sehemu hiyo na ana uwezo wa kukidhi hitaji lao, basi ataweza kutimiza hitaji lao.
Na mtazamaji, kama ambavyo nimekufahamisha ya kwamba tuko katika mji mdogo wa Manyoni hapa wilayani Manyoni mkoani Singida, na tutakuwa wachoyo wa fadhila kama tutaondoka hapa bila kuwasikiliza wananchi wa eneo hili la Manyoni ambao wamekusanyika katika mkutano huu ambao ndio unamalizika hivi sasa. Mtazamaji, niko na moja kati yao na hapa kwanza tufahamishe majina yako kiongozi.
Naitwa Jamaleo Bachahe.
Hebu tufahamishe wewe umepokeaje mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa ambao tunaambiwa utapita maeneo yenu haya?
Yaani huu ujenzi wa reli ya kisasa nimeupokea kwa furaha sana. Tulikuwa tumeusubiri kwa hamu sana.
Na vipi, unaonaje utakuwa na manufaa gani kwenu?
Utakuwa na manufaa mazuri sana kwa sisi vijana, umetuletea ajira. Ndio.
Sawa, asante sana kaka. Mama, wakina mama na nyie mnatajwa kwamba hamko nyuma sasa hivi. Vipi, mmeupokeaje mradi huu?
Tumeupokea vizuri sana.
Kwa nini?
Tena tumefurahi. Tunaomba tu mafanikio yaje vizuri kwa vijana wetu, watoto wetu.
Mimi kwa upande wangu mradi huu nimeupokea vizuri. Kwanza kabisa tumeona licha kwamba kuna changamoto nyingi pia tutakabili, lakini pia tumeona kuna mazuri mengi. Kwanza kabisa itaweza kutupatia fursa ya ajira kwa vijana wetu, tunaona ambao hata walikuwa hawana ajira watapata ajira. Na jambo lingine pia tumeona pia tutaweza kurahisishiwa usafiri, utakuwa ni rahisi, angalau tutapunguziwa mwendo kasi, utatusaidia kusafiri kwa muda mchache tukitofautisha na reli za zamani zilikuwa zinatumia muda mrefu kwenye usafiri. Kwa tunaona ni fursa kwetu na ni faida kubwa kwetu sisi wana Manyoni.
Najua sasa hivi umeshakupata taarifa nyingi kuhusiana na mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa. Wewe unadhani mikutano kama hii ina faida yoyote kwenu nyie wananchi ambao mnapitiwa na mradi huu?
Kwa kweli tumepata faida kubwa sana. Kwanza tulikuwa hatujui kama kuna kutolewa ajira. Kwa wilaya yetu ya Manyoni hapa vijana wengi hawana ajira. Wanakuwa yani wapo wanazurura zurura, lakini inapopita reli hii hapa na ina maana ajira zitakuwepo nyingi, vijana watapunguza mambo ya uzurulaji na kutokuwa na shughuli za yani kutokuwa na shughuli maalum ambazo walikuwa wakiwa walikuwa hawafanyi shughuli, lakini sasa nadhani watakuwepo wana shughuli vijana wengi, tunafurahi watapata ajira.
Kwa habari ya treni ya mwendo kasi au treni ya umeme, tunashukuru sana serikali kutuletea treni hiyo, kwa maana itatuwezesha kuturahisisha kusafiri. Nikitoa mfano kutoka hapa Manyoni mpaka Tabora kwa hii treni ya zamani hii inayotumia mafuta tunatumia masaa takribani 9.
Mimi mwenyewe nimesafiri sana kwa treni hii, lakini kwa hiyo itaturahisisha hata kwa wafanyabiashara kuwaisha mizigo katika masoko.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, kama ambavyo tumekufahamisha ya kwamba hii ni kampeni ya uelewa kuhusiana na mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR. Imekuwa ikifanyika hivyo kwa vipande vyote, kipande cha kwanza, kipande cha pili na hivi sasa kipande cha tatu tunafanya hivyo. Itakuwa hivyo kwa kipande cha nne, kipande cha tano tayari imefanyika hivyo pia, na hii kampeni hii inaendelea kwa hatua tofauti tofauti za utekelezaji wa mradi na hata katika awamu zingine za ujenzi wa reli ya kisasa, ukiachilia mbali awamu hii ya kwanza ya Dar es Salaam mpaka Mwanza. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea, atakuwa hapa kuhakikisha ya kwamba tunakuwa hatua kwa hatua na timu hii na kuhakikisha kwamba wewe mtazamaji unatazama yale ambayo yanaendelea hapa na kufahamu kila ambacho kinafanyika na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana ya serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika utekelezaji wa mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR. Naitwa Hemed Mohamed, kwa heri kutoka Manyoni, kazi iendelee.